Katika kuhakikisha wageni na wenyeji wanaoingia na kutoka nchini wanaendelea kuwa salama dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na kampuni ya Rahisi Solution wameamua kuanzisha mfumo wa kidijitali, yaani apps, ambao utarahisisha kupata fomu ya kufanya vipimo vya ugonjwa huo ukiwa ndani au nje ya nchi.
Mgeni ataweza au msafiri yote kutoka Zanzibar, pahala popote alipo ataweza kubook na kumalizia kila kitu. Sisi kama serikali tumeingia na mkataba na mwenzetu pale Rahisi, tunaendelea kuzungumza kumalizana mambo machache, lakini tumetaka kwanza tulete hapa kupata mapendekezo yenu.
Mtaalamu wa afya atamtizama, atamsikiliza na ataona, atamwambia kwamba okay, kutokana na dalili ulizonazo, kutokana na mashaka ambayo unayo wewe, twende ukapima. Atakutoa kipimo, ataingiza hizo taratibu zote kwenye ile app, na matokeo haya yatakwenda kwa daktari badala ya kwa mgonjwa moja kwa moja.
Akifafanua jinsi mfumo huo utakavyofanya kazi, meneja wa uendeshaji kampuni ya Rahisi Solution Abdurrahmani Hassan ameeleza jinsi mwombaji anavyoweza kupata huduma kupitia mfumo huo.
Kwa upande wa app tumeweza kuongeza ufanisi zaidi wa kuweza kukitambua cheti chako kama ni cha halali au si cha halali. Kumekuwepo kwa kukamatwa vyeti feki ambayo kitu kinasababisha matatizo mengi kwa wageni pale airport, na tumeona serikali imeamua kuchukua hatua kwenye masuala haya. So apps zitakuwa zina uwezo wa kukitambua cheti kama ni cha halali na cha uongo.
Na sisi ni wadau wakubwa wa utalii kwa sababu hii inarahisisha upatikanaji wa cheti kile cha kusafiria kwa wale wote ambao wanataka wapate huduma hiyo au wanahitajiwa wapate huduma hiyo wanaposafiri katika kwenda kurudi nchini kwao au kwenda nchi nyingine.
Mfumo huo umetambulishwa kwa wadau mbalimbali ili kuona namna bora utakavyoweza kufanya kazi na kuharakisha shughuli za utoaji vyeti vya ithibati kwa wageni na wenyeji wanaopima COVID-19 katika vituo mbalimbali Zanzibar. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.